Naitwa Isa Ismail, nampenda sana, Mungu ambariki. Katika mkutano huu nitakariri kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 9 hadi 11. Inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia na kuwapasha habari wale waliokuwa pamoja nao wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yuhai, naye amemuona, hawakusadiki. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Seleman Ekiochi, mtoto wa Sunday School mahali Uva section Betsaida, na jina la mwalimu wangu anaitwa Gilbert Bahat Bilos. Katika mkutano huu nitakariri maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 26 hadi 27. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamvika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu ulimfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Deborah Talam, mtoto wa Sunday School, naishi katika kijiji cha Ashtra Section Betsaida. Mwalimu wangu anaitwa Bushiri Ramazani. Nitakariri kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 26 hadi 29. Inasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo tena ndani na mlango umefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. 26. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uweke ubavuni mwangu, wala usiwe wasioamini bali waamini. 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wasiowaona wakasadiki. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Masupuko, mwalimu wangu anaitwa Mwamba Mbogani. Mimi ni mtoto wa Sunday School mahali pa SN section Betsaida. Katika mkutano nitakariri maandiko matakatifu katika Agano Jipya kitabu cha Yohana
Jamani. Tupige makofi. Hiyo ndio kazi tunafanya kwa watoto. Mungu mnatupongeza na Mungu mnatusapoti kwa ile kidogo kidogo kupatia watoto mazawadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha kiongozi diakonia, iko na neno la kusema.
Kwa heshima kubwa nikimkaribisha mkuu mpastori kwa kuwapa watoto zawadi na kuweza kufanya huduma ya maombezi kwa ajili yao. Karibu.
Ekeseni na bandoto na ngai oyo nazolota yango nazobika mongu likolo ya mpunda, mwana Nzambe na makolo, bapagano bazodondwa na mokisu nazolela ntango nazoluka mwana ndumba botie bwaki mwana mokristo azangi bilei, mopagano alewaki misusu na fulu baposte ya minene ekoma condition na loge oyo nazomona ye yango te olakaki na ngai oyo nazobika ekeseni na
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa maadhibisho wametukosea kidogo, hatukujua hili. Sisi na sisi watu wa upastori wa Bethsaida, kwa ajili ya Sunday School tutatafuta miche 7 ya sabuni.
Amina.
Na kartoni 2 za Biblia ndogo za watoto. Mtajua namna mtafanya.
Amen.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, hii njoo chipukizi yako katika injili yako ambayo umetupatia. Hivi vipaji Baba, ninaomba visisitishwe, bali vipate kuongezeka na kuendelea. Uwafanye wawe imara hata kwenye mkutano wa namna gani, wajitetee kwa ajili yako wewe Yesu Kristo. Uwabariki zaidi ya yote, wawe na afya njema wao pamoja na familia zao zote, wawe mfano kwa wengine wenzao. Zaidi ya yote, baraka zako ziwe pamoja nao, katika jina la Yesu Baba na Mwokozi wetu, amen.
Maloba na yo